Uweze kufahamu ishara na maana za kuota ndoto unatumia bafu. Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Jipe Media. Karibu katika tafsiri hii ya kuota ndoto unatumia bafu katika mazingira yale ya njozi, pengine unatumia kuogea ama pengine unafanyia ishu fulani, pengine kama ni kufulia katika mazingira hayo ya bafu, ama kuna kazi fulani ambayo unakuwa unaifanya katika mazingira hayo ya bafu. Huwa ni ishara ya kuhitaji muda wa kuwa huru. Ina maana katika mfumo wa maisha yako pengine kuna vitu ambavyo vinakufanya wewe ushindwe kuweza kuwa huru na mazingira ya aina fulani ama na baadhi ya majukumu ya aina fulani. Pengine unabanwa kiratiba ama pengine upo chini ya miongozo ama mamlaka fulani ambayo inakupa wewe mipaka ama tunakunyima nafasi ya kuwa huru zaidi kuweza kufanya mambo tofauti tofauti. Hivyo natakiwa uweze kufanya juu chini uhakikishe ya kwamba unapata uhuru wako ama nafasi yako ambayo itakuwa ni nzuri katika hali ya kujiendeleza ama hali ya kuweza kujijenga na kujiimarisha zaidi. Ikiwezekana, kama kuna aina fulani ya majukumu ambayo unatakiwa kuweza kuyatimiza, basi yatimize kwa wakati ili uweze kufanya vitu ambavyo nakuwa pia ni vya msingi katika mfumo wa maisha yako na kuzidi kuongeza wigo wa maendeleo ama wigo wa kukua kila wakati katika sekta tofauti. Huwa ni ishara ya kuwepo kwa jambo ambalo linahitajika kuweza kuliondoa. Pengine kuna kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako kinahitajika kuweza kuondolewa. Inaweza ikawa ni mazingira ya aina fulani ama kuna kitu ambacho unakifanya kisichokupa tija yoyote ama kisichokupa faida yoyote. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuhakikisha kwamba kitu ambacho kinakuwa sio cha msingi sana ama hakikupi faida ama mazingira fulani ya tija fulani, unaachana nacho mapema na unakuwa huru katika hali ya kuweza kushiriki vyema katika mambo ya msingi ama mambo ya muhimu na kupata nafasi ya kutosha ama fursa ya kutosha kuweza kushiriki katika mazingira tofauti tofauti yenye kukujenga na kukuimarisha katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia unakumbushwa kuto kutunza mambo ambayo yanakuwa ni ya hovyo katika mfumo wa hisia zako. Pengine kuna vitu fulani fulani ambavyo vinakuwa sio vya msingi sana ama vya muhimu sana kuwepo katika mfumo wa maisha yako, mambo ambayo yakafanya hisia zako ziweze kuumia ama tunasema kwenda kinyume na kile kitu ambacho unakitarajia ama kukidhamiria. Kwa hiyo inatakiwa uhakikishe unaachana na mambo ambayo yanakuwa sio ya lazima katika mfumo wa maisha yako. Hii itakuweka salama, lakini pia itakuweka huru na kukufanya kuwa makini zaidi katika vitu ambavyo vinakuwa ni vya msingi ama vya muhimu katika mfumo wa maisha yako, jambo ambalo pia linakuwa ni zuri sana tena linakujenga na kukuimarisha katika vitu tofauti ama mambo mengi. Lakini pia ni wakati sahihi wa kuweza kutunza siri zako, kwa sababu baadhi ya mambo yanaweza yakaibuka ambayo yanatokana na siri zako na ikaja kuwa tatizo hapo baadaye, ama ikaja kuwa ni sababu ya vitu fulani fulani kutokwenda sawa ama kutoendelea ama kutengeneza mazingira ya vuta nikuvute na magombano, kitu ambacho kitakuwa sio kizuri, lakini pia kitu ambacho kitakuwa hakikujengi wala kukuimarisha katika mazingira ya aina fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, lakini pia hakikisha unatunza siri zako ama mambo yako ya ndani, basi yanakuwa ni mambo yako ya ndani, usiyaweke hadharani, kwa sababu adui atakapopata fursa ya kuweza kutumia siri hizo ama kubaini siri hizo, moja kwa moja itakuwa ni tatizo katika mazingira yale ya nje, na uhuru wako unaweza ukapotea katika mazingira tofauti tofauti. Kubwa zaidi, inatakiwa kuweza kumshirikisha Mungu katika mfumo wa maisha yako ili uweze kuwa na mazingira ambayo yatakuwa na amani zaidi na yenye kukujenga na kukufanikisha katika mambo tofauti tofauti. Nikushukuru sana, niseme asante, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki sana na bye bye.